Hatimaye uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu hiyo, anamzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli, ametoka na kueleza wazi sasa kuhusiana na wale ambao watasajiliwa, kwa maana ya nyota wapya ambao watawasajili katika dirisha hili dogo la usajili, na ameeleza pia sifa kede kede kuhusiana na nyota hao, lakini pia wale ambao wameachwa au wanapelekwa huko kuweza kuongeza kile kiwango ambacho wanacho ili kuweza kurejea kwenye kikosi hicho sasa wakiwa wako vizuri zaidi. Kuna mengi zaidi ambayo utayasikia kupitia hapa Voice Kitaa TV, na utamsikia yeye mwenyewe Hassani Bumbuli akizungumza na kuweka wazi kuhusiana na taarifa hiyo. Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi mimi nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Lakini kama umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, basi nikwambie big up na endelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mpango au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva kwenye Instagram na Twitter, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva, unaiunganisha tu wala usitenganisha, haina mbwembwe hiyo. Na baada ya hapo basi utapatana na mimi hapo na tunaweza kubadilishana mawazo na kuweza kufahamiana kwa zaidi ya hapo tulipo kwa hivi sasa. Haya, sasa dirisha la usajili kwa hivi sasa ndio kitu ambacho kinazungumziwa zaidi, ama ndio jambo ambalo linazungumzwa sana kuhusiana na nani anatua katika kikosi gani au nani anaondoka katika timu fulani na mbadala wake atakuwa ni yupi. Ndicho ambacho sasa hivi kinazungumzwa sana. Yanga wamethibitisha kupitia kwa ofisa habari au mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo, namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli, kuhusiana na nyota ambao watawasajili, lakini pia kuhusiana na wale nyota ambao wanaenda kuweza kuongeza viwango vyao. Kwa hiyo hii ni taarifa rasmi kabisa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, na mimi nisiwe mwingi sasa wa maneno kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuweza kuzungumzwa na mipango mbalimbali ambayo ameweza kuieleza Hassani Bumbuli kuhusiana na dirisha hili dogo. Na unafahamu kabla sijakupa nafasi ya kumsikia Bumbuli, unafahamu mchezaji anayesajiliwa katika dirisha dogo inaaminika kwamba anakuja kuweza kutoa msaada mkubwa kuliko wale ambao wapo, yani ni emergency huwa tunasema. Kwa hiyo lazima mchezaji asajiliwe awe na kiwango cha juu. Msikilize Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga.
Kwa kimsingi ni kwamba tungependa kufanya usajili kama ambavyo wengine wanaona, lakini kama tulivyosema tuna nafasi mbili tu za kusajili kwa wakati huu kwa dirisha dogo la usajili ambayo litakuwa linakamilisha wachezaji watatu, maana wachezaji wawili watakaosajiliwa wapya tutawatangaza hapo baadaye, process bado zinakamilika. Mmoja ni Saido Ntibazonkiza ambaye hivi ninavyozungumza na wewe ni kuhakikishie wewe pamoja na wananchi wa Tanzania wote kwamba tayari kila kitu kimekamilika na sasa hivi ni mchezaji halali wa Yanga na tarehe 19 atakuwepo dimbani, kwa maana kwamba kila kitu kimekamilika katika usajili wake. Kwenye orodha ya wachezaji ambao wanaondoka pia yupo wapo wachezaji wawili ambao ni Juma Mahadhi pamoja na Abdulaziz Makame. Kwa hiyo hawa ndo tumesema wanakwenda kwa mkopo kutoka kikosi cha kwanza, lakini pia atakuwepo Adam Kiondo kama ambavyo tumeeleza jana na Fahadi ambaye bado hajapata timu, na kama hatapata timu basi atarudi under 20.
Na katika hao wawili ambao bado kitendawili ni maeneo gani na maeneo gani kwa mujibu wa kocha Cedric Kaze Bumbuli?
Ripoti ya mwalimu imesema eneo la katikati tuko vizuri sana, lakini angependa kupata eneo la mbele na eneo la nyuma. Kwa hiyo maeneo hayo mawili bila kujifafanua ni position gani. Kwa hiyo amesema hayo maeneo mawili tutayafanyia kazi.
Hao wawili ambao umewataja, umezungumza kwamba mmoja kutoka nje atakuwa mshambuliaji ama mlinzi.
Ndio tutajua katika hizo nafasi mbili kama tutapata mmoja wa mbele kutoka nje au mmoja wa nyuma kutoka nje, na lakini mmoja lazima atakuwa mzawa na mmoja wa nje ili kuweza kukamilisha zile nafasi mbili.
Lakini wananchi moto mnauwasha kwelikweli, na hili gari bila shaka limewaka. Je, halitazima huko mbeleni?
Gari tukizima ujue tunataka kupumzika na kuweka mafuta, lakini kama ni kuelekea kwenye ubingwa basi hatuna cha kusimama.
Na Bumbuli, hebu tusaidie, kuna kauli kwamba mmejipanga nje ndani. Hii kauli ina maana gani kwenu wananchi?
Sio tu wananchi, ukisikia tumejipanga ndani maana yake ni kwamba nje ndani, maana yake nje ya uwanja kuhakikisha logistics kama hivi. Tukifika hapa Arusha timu inafikia sehemu nzuri, sijui yani hakuna longolongo za nje ya uwanja, sijui watu wamekwama hiki, sijui kumetokea hiki, hakuna. Ndio maana ya nje ya uwanja. Ndani ya uwanja kwa maana tuna Saido yupo, mwalimu mzuri yupo, beki iko sawa sawa nini. Kwa ndio maana ya kusema jipanga nje na ndani ya uwanja. Hakuna tafsiri nyingine zaidi ya hiyo. Ukiwa kuna tafsiri nyingine zaidi ya hiyo, basi ujue ni hao watu wa makando kando. Lakini kwetu sisi wananchi tukikwambia tumejipanga nje na ndani ya uwanja, maana yake nje ya uwanja logistically management iko vizuri, uongozi uko vizuri, unasapoti na unasapotiwa katika kila hatua, na ndani ya uwanja vijana wako sawa sawa.
Umesikia mazungumzo hayo ya Hassani Bumbuli ambaye amezungumza wazi kabisa kuhusiana na mipango yote ya usajili na yale ambayo yanaenda kuweza kufanyika ndani ya klabu hiyo kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Yanga imekuwa ikihusishwa na wachezaji mbalimbali ambao wanatajwa, na hivi sasa miongoni mwa majina ya wachezaji ambao wanatajwa sana ni pamoja na Isa Ndala. Isa Ndala wengi wana kumbukumbu vizuri Simba walivyokuja kucheza na Simba walivyocheza na Plateau United. Isa Ndala yule kiungo ndiye ambaye alianza kuzungumziwa baada ya hapo, lakini pia wapo wachezaji ambao ni wazawa, kwa maana wachezaji wa Kitanzania ambao pia wanatajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Jina la David Luhende ambaye anakipiga katika klabu ya Kagera Sugar miongoni mwa majina ambayo yanazungumziwa sasa hivi au anatajwa kwamba huenda pia akajiunga na kikosi hicho cha Yanga. Lakini wapo wachezaji wengi tu mbalimbali ambao wameendelea kuweza kuzungumziwa, na kwa jinsi ambavyo Yanga inataka kuweza kupata mafanikio, nafikiri wale ambao wanatajwa kwa asilimia kubwa watatua katika kikosi hicho, na ukizingatia malengo ya Yanga kwa msimu huu, wanatamani kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na wameshindwa kufanya hivyo kwa misimu mitatu iliyopita. Hivyo wamepania kwa kifupi tuseme hivyo kuweza kuhakikisha kwamba wanaotoa ubingwa huo. Kwa hiyo tusubirie tuone ni kina nani ambao sasa wataingia katika dirisha hilo dogo au dirisha hili dogo ambalo tayari liko wazi kwa ajili ya kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda. Wewe unavyokitazama kikosi cha Yanga unafikiri ni mtu gani ambaye anakosekana au ni nani ambaye unatamani aweze kuweza kuongezwa katika kikosi hicho cha Yanga? Big up kwa Sauda 123 kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Petro Mwalongo, mwanafamilia mwingine huyo, lakini pia Papli Gwanda aka Patrick Dominic, lakini pia nitoe big up kwenda kwa mtu anafahamika kama Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia na balozi wa Voice Kitaa TV kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi kwenye taarifa zetu mbalimbali. Julius Senzia pia big up kwako. Lakini wewe ambaye sijakupa big up, basi nikwambie kwenye taarifa zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV nitafanya hivyo, na nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi popote pale ambapo utakwepo. Nikutakia wakati mwema, acha nivute pumzi kidogo.